Na tutakwenda kuzungumza naye masuala
Ya kiafya, nipo vizuri, nipo imara, japokuwa kuna baadhi tunaweza tukasema vitisho ambavyo moja kwa moja sioni kama kuna future ya kesho. Ninaona nchi iliyogubikwa na ufisadi, nchi
yanaendeleaje na je
halikadhalika mimi pia walinipiga wakanifunga pingu.
yanaendeleaje na je.
Au tuziweke katika hali, na wale wengine walikuwa humu vile vile simu zetu tuziweke katika utaratibu. Ikilia ni ya mjomba, mali yake, maana upungufu mkubwa wa simu. Asante, mlete. Salam, karibu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, karibu. Hapa nipate kitu kimoja, tena kitu kimoja. Assalamu alaikum. Niko mimi hapa bwana, tena pahala mkae. Ndugu wanahabari, habari za asubuhi. Kwanza nitoe shukurani zangu za dhati kabisa kwenu kwa taarifa fupi tu ya jana na leo mkaweza kufika kwa wakati katika shughuli yetu hii. Ndugu mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo Taifa, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, makamu mwenyekiti wa chama chetu upande wa Zanzibar ndugu Ismail Jussa Ladhu, viongozi mbalimbali, wapendwa sana wanahabari, salamu alaikum kwa mara ya pili. Kama nilivyotanguliza awali, kama leo hapa katika ukumbi ofisi ya makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo Vuga, mwenyekiti wa chama taifa, chama cha ACT Wazalendo, ndugu Othman Masoud Othman atazungumza na nyinyi wanahabari. Naamini atachokizungumza mtakihabarisha ndani ya nchi, nje ya nchi na dunia nzima. Na kwa taarifa nilizozipata hadi muda huu, dunia yote inasubiri mazungumzo haya ya mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa kwa kupitia kwenu wanahabari. Kwa hivyo bila kupoteza muda, ili mshakaa mguu sawa, naamini mko tayari, tupate kumpa nafasi ya kumsikiliza, na baadaye kama utaratibu wetu tutatoa fursa ya masuala kwa wale ambao watakuwa na masuala kuuliza. Mwenyekiti, hapa vyombo vyote vipo, ITV ipo, ZBC ipo, TBC ipo, wapo eh? Wale ndugu zangu wa Zanzibar leo wapo, wale hawajaja, lakini naamini kwa sababu tuliwaalika jana kwa maandishi, kwa hivyo tunategemea ama watafika, hawakufika basi itakuwa ni kaida yao walozoea. Vyombo mbalimbali viko hapa na vinakusikiliza kwa heshima zote na taadhima, mwenyekiti wa chama, ili uweze kuzungumza na vyombo hivi. Karibu.
Ndugu makamu mwenyekiti wa chama, ndugu kaimu naibu katibu mkuu, ndugu viongozi mbalimbali wa chama mliopo, ndugu waandishi wa habari, watendaji mbalimbali tuliohudhuria hapa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Kwanza naomba nichukue fursa hii kuungana na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fadhila hii kubwa ya uzima ambayo imeweza kutukutanisha hapa kwa ajili ya kusikilizana katika mambo yanayohusu nchi yetu. Nyinyi ni wadau wakubwa wa maendeleo ya kijamii, ya kiuchumi, usalama na amani katika nchi yetu, na tunawashukuru sana kwa kufika kwenu katika kutimiza majukumu haya ya yenu ya kikazi, lakini pia ya nchi yetu kwa ujumla. Tunawashukuru sana kwa mchango mkubwa ambao mmeendelea kuuendeleza, mchango mkubwa ambao mmeendelea kuutoa katika kuwahabarisha wananchi, katika kuwaelimisha wananchi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Hii ni sehemu moja muhimu sana ya jamii ambayo inaendesha mambo yake kistaarabu. Bila ya uwepo wenu, bila ushiriki wenu, tunaamini kwamba tusingekuwa tumetimia kama jamii ya watu wastaarabu. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa mchango huo, na tunaamini kwamba tutaiendeleza kazi hii kwa weledi mkubwa zaidi ya vile mnavyoendelea kuifanya kazi hiyo. Baada ya kusema hayo, naamini kila mtu anajiuliza kwa nini leo tumeitana. Tumeitana kwa sababu la kwanza, nyote ni mashahidi kwamba siku ya Jumatatu ya tarehe 19 Agosti mwaka huu 2024, Kamishna wa Polisi Zanzibar tulimsikia aliwaita waandishi wa habari kwa ajili ya kueleza mambo mbalimbali ambayo yeye mwenyewe aliyaita kwamba ni mambo yanahusiana na kusimamia utulivu na amani katika nchi yetu. Kwa watu wengi inawezekana waliona ni tamko la kawaida la kamishna wa polisi katika utekelezaji wa kazi zake. Lakini sisi chama cha ACT Wazalendo tumechukulia kwa uzito mkubwa sana kauli yake aliyoitoa katika mkutano ule na mifano aliyoitoa. Tumeichukulia kwanza kwa sababu ya nafasi ya jeshi la polisi katika kulinda amani ya nchi hii, lakini la pili kwa sababu kauli yake haishii tu katika kutekeleza sheria za jinai za nchi yetu, katika kulinda anachosema utulivu katika nchi yetu, lakini ina athari katika mustakabala mzima wa nchi yetu leo na kesho na tunakoelekea, hasa kwa sababu tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 tukiwa katika hali ambayo kila mwananchi bado ana wasiwasi, kila mwananchi hana hakika kitakachotokea mwakani katika uchaguzi mkuu unaokuja. Kwa hivyo kauli yake sisi tumeipa uzito unaostahiki katika kujenga mustakabala mwema wa amani na utulivu katika nchi yetu. Katika maelezo yake hayo alisema mambo kadhaa, lakini alipoita waandishi wa habari alisema kwamba aliwaita kuzungumzia hali katika mikutano ya vyama vya siasa, hususan kuhusiana na kauli na maneno ya baadhi ya wanasiasa ambayo yanaonekana kukiuka faragha za wengine, kuvunjiana heshima na matamshi ya kichochezi yenye lengo la kuleta na kukuza chuki, dharau kwa mamlaka halali, kuchochea hasira, uhasama na vurugu katika jamii chini ya kivuli cha haki ya uhuru wa kujieleza. Kwa ufupi, hayo ndio alieleza. Lakini chama chetu cha ACT Wazalendo tumetafakari kama tulivyotangulia kueleza taarifa hiyo, na tumeona hatuwezi kuiwacha ikapita bila sisi kutolea ufafanuzi, kuitolea maelezo kuhusiana na kauli yake hiyo. Kamishna wa Polisi Zanzibar, ukisikiliza kauli yake utaona kwamba kamishna wa polisi Zanzibar, unaona wazi kuwa taarifa hiyo imelenga upande mmoja tu wa siasa na haikukaa katikati kwa chombo muhimu kilichopewa dhamana ya kusimamia ulinzi wa raia na mali zake, chombo ambacho mtu ungetegemea kingekuwa ni kielelezo cha uadilifu na haki katika kazi na matamshi yake. Hilo lilidhihirika pale kamishna huyo alipokuwa akitoa mifano ya kauli na maneno aliyoyaita kichochezi, ambao kwa maksudi kabisa alichagua kutoka katika mkutano wa ACT Wazalendo na hasa uliofanyika katika uwanja wa Jadida Wete Pemba tarehe 11 Agosti mwaka huu 2024. Kwa mtu mwadilifu anaweza kujiuliza, hivi Kamishna Hamad Khamis hakuyasikia matusi ya nguoni yaliyotolewa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika mkutano uliofanyika pale Amani Unguja, ambao takriban dunia nzima uliusikia matusi hayo ya nguoni yaliyotolewa dhidi ya viongozi wakuu wa chama cha ACT Wazalendo na ambayo yaliwaudhi, yaliwakirihisha sana wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Matamshi ambayo yalitolewa tarehe 10 Agosti 2024 pale katika uwanja wa Amani Zanzibar. Au hakusikia kauli ya moja kati ya viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi ambayo aliitoa katika uchaguzi mkuu wa jimbo la Kwahani, uchaguzi mdogo wa jimbo la Kwahani, ambao alitamka wazi kuwa Chama cha Mapinduzi ina jeshi na ingelitumia kuja kuvamia katika mikutano ya ACT Wazalendo na kuwateremsha kwa nguvu viongozi wa chama chetu katika majukwaa wakati wanahutubia. Hili ni mifano iliyovuka mipaka. Haya yalikuwa ni matamshi ambayo yalivuka mipaka katika kuchochea, katika kuhatarisha amani katika nchi yetu. Lakini Kamishna Hamadi haya yote inaonyesha hakuyasikia, au kwake yeye haya hayana athari ya kuvunja amani na kuleta uchochezi katika nchi yetu. Kwa mtu yeyote ambaye anamjua Kamishna Hamadi, uadilifu wake, Uweledi wake, umahiri wake, anajua wazi kwamba kilichompelekea kutoa kauli aliyotoa ni wazi kwamba ni shindikizo la kisiasa ambalo limetoka kwa vyombo ambavyo vina mamlaka ya kisiasa katika Zanzibar. Viongozi ambao ni wazi kwamba wameelemewa na hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa na chama cha ACT Wazalendo katika mikutano na katika shughuli zake mbalimbali za kisiasa. Wamekosa hoja za kujibu, wamekosa majibu ya kujibu, lakini sasa wanaona kwamba njia sahihi ni kutumia jeshi la polisi katika kuwasaidia kazi. Hili tunasema sisi kwamba ndio ambalo limekuwa likileta maafa siku zote katika nchi yetu, ndio lilokuwa likiharibu amani siku zote katika nchi yetu, na sasa tunaliona kwamba linaanza kujirudia, na ndiyo maana tukasema kwamba hili hatuwezi kulipuuza, hatuwezi kulipuuzia kwa sababu lina athari ya muda mrefu katika mustakabali wa nchi yetu. Matukio ya Zanzibar hata ya miaka ya karibuni yanaonesha kwamba sio kutolewa maneno kama alivyosema Kamishna Hamad, lakini bali yamefanyika matendo ya kikatili na kiharamia vya kihalifu vya uvunjifu wa amani ambavyo hata siku moja hatujasikia jeshi la polisi na Kamishna Hamadi wakijielekeza kuchukua hatua dhidi yake. Sisi katika ACT Wazalendo tunataraji kwamba kama kweli Kamishna Hamadi na kamisheni ya polisi ambayo anaiongoza wana dhamira ya kudhibiti vitendo vya uvunjifu wa amani basi wangeanza zamani kuchukua hatua dhidi ya vitendo hivyo. Naamini kwamba Kamishna Hamadi na jeshi la polisi wanatambua kuwa jinai haina kikomo na wala jinai haifi. Miongoni mwa vitendo na mifano michache ambayo tunapenda kuikumbusha ni kama ifuatayo. Wa kwanza ni kuuawa kikatili kwa watu 21 katika uchaguzi na mara baada ya uchaguzi mkuu wa 2020 katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Unguja na Pemba. Miongoni mwa waliouliwa kikatili ni marehemu Amer bin Amer Sudi maarufu Bindu wa Bwejuu, mzee wa miaka 83, ambaye alichukuliwa kutoka nyumbani kwake mbele ya familia yake na akapelekwa kusikojulikana na akafanyiwa vitendo ambavyo vilipelekea siku chache baadaye akafariki. Sote tunafahamu kwamba hata pale mtu anapokufa kifo cha ghafla tu ambacho haionyeshi kwamba amedhuriwa, basi familia ya marehemu hawapei maiti yao hawapei maiti yake kwenda kuzika, bali polisi inasimamia uchunguzi wa kidaktari ili kujua sababu ya kifo na kama kweli mtu yule hakudhulumiwa au hakuuliwa na mtu mwingine, na baadaye ndiyo maiti ile inakabidhiwa kwa wanaohusika kwa ajili ya kwenda kuzika. Lakini ajabu, katika nchi hii vimetokea vifo vya watu 21 wameuawa na hakuna Na hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa na jeshi la polisi. Kama jeshi la polisi haikufungua hata majalada ya uchunguzi ya vifo hivyo, na tunaamini kwamba hawana hata taarifa ya watu hao ambao walifariki. Leo inapotokea katika nchi watu 21 wameuawa na hakuna uchunguzi wa kidaktari wala wa kipolisi uliofanyika, jeshi la polisi linatoa wapi ujasiri wa kusema wao ni walinzi wa amani na utulivu katika nchi yetu? Na mimi hapa niongezee niseme kwamba katika wakati wa matukio haya kuna baadhi ya watu walipelekwa katika vituo vya polisi hali zao zikiwa mbaya, na walikataa hata kutoa PF3 ili watu hawa waende wakatibiwe hospitali. Haya yalisimamiwa na jeshi la polisi Zanzibar, ili ambao leo wanasema wao ni walinzi wa amani na utulivu katika nchi yetu. Pili, watu 18 kupigwa na kujeruhiwa na kupata ulemavu wa kudumu na watu zaidi ya 700 kuumizwa, ambapo miongoni mwao kuna waliojeruhiwa vibaya, kuna waliobakwa katika kipindi hicho hicho cha Oktoba Novemba mwaka 2020, na pia polisi imeshindwa hata kufungua majalada ya uchunguzi wa uhalifu huu wa kutisha. Tatu, viongozi wa juu wa ACT Wazalendo kitaifa na wanachama waandamizi zaidi ya 20 walipigwa na kufanyiwa ukatili na uhalifu wa juu, ikiwemo kuumizwa vibaya na kuvunjwa sehemu mbalimbali ndani ya makao makuu ya jeshi la polisi ya mkoa wa Mjini na Magharibi hapo Mwembe Madema tarehe 29 Oktoba mwaka 2020, tena wakiwa tayari wamejisalimisha kwa polisi bila ya ubishi wowote, na ambapo polisi wenyewe ndio waliofanya vitendo hivyo. Tunakumbuka kwamba watu hawa walipigwa ndani ya makao makuu ya polisi Mjini Magharibi Mwembe Madema, na polisi wenyewe ndio waliosimamia, na badala ya kuchukua hatua, aliyesimamia uhalifu ule Kamishna Awadhi Juma alipewa zawadi ya kupandishwa cheo na akataka kufanywa tena kamishna wa polisi Zanzibar, baada ya sisi kusimama kidete kusema kwamba mtu wa namna hii haiwezekani akawa kamishna wa polisi Zanzibar, ndio akahamishiwa alikohamishiwa, na tumesikia habari zake, tumesikia vitimbi vyake ambavyo anaviendeleza, vile vile vya ukatili uliopindukia, vitendo vya kuvunja sheria za nchi. Kuna tukio katika jambo la nne, kuna tukio la mama kikongwe ambaye kwa hali yake alikuwa hawezi hata kutembea, aliyepigwa bomu la machozi ndani ya nyumba yake, sio nje ya nyumba yake, ndani ya nyumba yake huko Mtoni mwezi wa Oktoba 2020 na kumuunguza vibaya na hatimaye kufariki ndani ya siku chache kutokana na majeraha makubwa yaliyoambatana na tukio hilo, ambalo jeshi la polisi nalo limeshindwa hata kufungua jalada la uchunguzi wowote wa jambo hilo. Huyu hakufa barabarani, huyu hakuwa kwenye maandamano, huyu hakufanya vurugu, ndani ya nyumba yake alifanyiwa kitendo hicho. Jambo la tano, kuna tukio la viongozi na maofisa wa chama cha ACT Wazalendo zaidi ya 40 waliotekwa na kupelekwa Hanyegwa mchana mwishoni mwa mwezi wa Oktoba mwaka 2020 na kuwekwa huko hadi mwezi wa Novemba mwaka 2020, huku wakipewa vipigo na kufanyiwa kila aina ya ukatili bila ya kosa lolote lile. Sita, na katika hili pia niseme kwamba Jeshi la polisi haikufungua hata jalada la kuchunguza jambo hili. Sita, kuna matukio ya uhalifu mkubwa wa mali dhidi ya mali za viongozi mbalimbali na wanachama wa ACT Wazalendo ambavyo vilifanywa ikiwa ni pamoja na kuvunjiwa majumba yao, kuibiwa vifaa vyao mbalimbali na mali zao mbalimbali, ambapo kulisimamiwa na vikosi vya SMZ. Polisi wanajua na hakuna hatua yoyote ambayo wameichukua. Ukiachia matukio hayo ya wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa 2020, kuna matukio ya jinai ambayo yanaendelea hadi sasa na ambayo yana viashiria vyote vya kusababisha uvunjifu wa amani huku tunakoelekea, na polisi hayajaonesha kushughulishwa navyo. Miongoni mwa mifano ya karibuni ni udanganyifu wa kughushi hati za matokeo ya uchaguzi katika uchaguzi mkuu wa Konde. Nakumbuka ndugu, uchaguzi mdogo wa jimbo la Konde. Nakumbuka ndugu waandishi wa habari, nakumbuka nyote, dunia inakumbuka kwamba uchaguzi wa Konde ulifanyika vizuri, matokeo yakaandikwa katika fomu za matokeo ya uchaguzi, lakini baadaye maofisa wa tume ya uchaguzi wakaenda kughushi fomu zile, wakaandika matokeo waliyotaka ya Chama cha Mapinduzi, wakapewa ACT na ACT Wazalendo, matokeo yake ndio ikapewa Chama cha Mapinduzi. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi akatangazwa mshindi katika uchaguzi ambao baadaye ilibidi ajiuzulu. Uhuni huu, uhalifu huu umesimamiwa, umetokea mbele ya macho ya jeshi la polisi. Uhuni ambao, uhalifu ambao ni wazi kwamba kwa yeyote ambaye alijua au aliona matokeo yale, angeona kwamba pale watu wangeweza kuuliwa, watu wangeweza kujeruhiwa, pangeweza kutokea uvunjifu mkubwa wa amani. Lakini polisi hadi leo haijachukua hatua yoyote, na badala yake baadhi ya waliohusika nao wamepewa zawadi ya kupandishwa vyeo. Hiyo ndiyo nchi ambayo, hiyo ndiyo amani ambayo jeshi la polisi inaisimamia katika nchi yetu, kwa sababu wahalifu wote wanajulikana. Lakini tokeo jingine baya zaidi na la karibuni zaidi ni la kughushiwa kwa kitambulisho cha Zana ID cha mgombea wa chama cha ACT Wazalendo katika jimbo la Mtambwe ili aonekane, ili asingiziwe kwamba ana vitambulisho viwili kwa madhumuni ya kwamba aenguliwe asiwe mgombea na abaki mgombea wa Chama cha Mapinduzi ashinde jimbo la Mtambwe. Of all the places, Mtambwe. Of all the places, Mtambwe, katika jimbo la Mtambwe. Yamefanyika hayo, sisi tumetoa taarifa, tumeandika na tumeainisha makosa 8 ya jinai ambayo maofisa hawa wa serikali waliyatenda kwa kupitia vitendo vyao vya kughushi hati zile. Hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Hiyo ndio amani ambayo jeshi la polisi imekuwa ikiisimamia ndani ya nchi yetu. Ni mimi binafsi na viongozi wenzangu ndio ambao ilibidi tuende Konde kuwatuliza wananchi na viongozi wetu Pemba. Ni mimi na viongozi wenzangu ndio ambao tulibidi tuende Mtambwe, Bagamoyo siku ya mwanzo na baadaye Mtambwe kwenyewe siku nyingine, kuwatuliza wananchi wa Mtambwe kutokana na kitendo kile cha kijahili kabisa ambacho kilifanyika mbele ya macho ya jeshi la polisi na kamishna akiwa ni huyu huyu.
Kamishna Hamadi. Kwake yeye hilo halikuwa uhalifu, halikuwa jambo linaloashiria kuvunja amani. Kwake yeye na wenzake inaonesha vitendo havipelekei kuvunjika amani, ni maneno peke yake ndiyo yanapelekea kuvunjika kwa amani. Lakini ukiachia vitendo hivyo, sote ni mashahidi, sote tunafahamu kwamba kinachoendelea katika kughushi, kinachoendelea katika kuwanyima wananchi ZanID Zanzibar ni vitendo vilivyokuwa viko wazi kabisa. Hata viongozi wa serikali wa hao Chama cha Mapinduzi wanasema kuna watu zaidi ya 50,000 ambao wana vitambulisho vyao ambavyo hawajapewa, viko vingine vingi viko mikononi mwa masheha, wakienda wanazungushwa, wakienda wanahangaika. Na sisi hili tumepeleka ushahidi wote. Hili linajulikana kwa viongozi wote wa nchi hii, kwa sababu tulifanya utaratibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaenda kuonana na viongozi na baadhi ya waathirika ambao wanafanyiwa dhuluma hii. Tulifanya utaratibu, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akaenda kuonana na viongozi ambao walimpa ushuhuda wa kutosha kwamba kuna uhalifu wa namna hii unafanyika, dhulma za namna hii zinafanyika, na polisi walikuwa miongoni waliokuwemo katika msafara huu. Na haya yanaendelea na yanaendelea chini ya usimamizi wa Kamishna Hamadi ambaye leo anasema kwamba analinda amani na utulivu katika nchi hii. Jambo jingine na la mwisho, maana mifano iko mingi, nadhani leo tunaweza kukesha hapa kama tutatoa mifano mingi sana. Lakini la mwisho niseme kwamba sote ni mashahidi, ndugu waandishi wa habari, mnafahamu, dunia inaelewa kwamba katika siku za karibuni kuna vijana takriban 21 waliokamatwa wakateswa, kuna mmoja wao akakatwa vidole. Hawa baadaye wakapelekwa polisi eti washtakiwe baada ya kufanyiwa mateso hayo, na polisi wenyewe wakakataa kuwashtaki, wakakataa kuwapokea kwa sababu walishafanyiwa vitendo vya kihalifu, na ukawa ugomvi mkubwa baina ya viongozi wa vikosi na polisi. Kamishna Hamadi analifahamu hili, ni chini ya usimamizi wake. Watu waliofanyiwa ukatili wa namna ile, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa dhidi ya wahusika na wanajulikana. Matukio haya ambayo ni mengi, bali ni matendo ya uhalifu wa kutisha, hayaonekani kulishughulisha jeshi la polisi, na badala yake wanaonekana kushughulishwa na maneno ya kisiasa, tena ya upande mmoja, huku upande mwingine ukiwa unaachiwa kusema na kutenda wanavyotaka. Hiyo kwa kipimo chao, kwa mezani yao, wao ndio kulinda amani na utulivu katika nchi hii. Kwa hakika, kama kulitakiwa ushahidi wa jinai, jeshi la polisi, kama kulitakiwa ushahidi wa jinsi jeshi la polisi lilivyooza kwenye masuala ya kusimamia haki jinai, basi mtu afanye rejea kwenye ripoti ya Tume ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuchunguza mfumo wa haki jinai nchini mwetu ilivyokuwa chini ya ambayo ilikuwa chini ya jaji mstaafu Mwenye kuheshimika Jaji Othman Chande, huku akiwa na makamishna wengine, miongoni mwao wakiwa ni MIGP wastaafu na viongozi wengine wakubwa wa jeshi la polisi ambao ni wastaafu. Ripoti ile, kama kuna chochote kilichothibitisha, ni kwamba jeshi la polisi halina mamlaka ya kimaadili, yani halina moral authority kusimama mbele ya watu likajinadi na uadilifu. Halina moral authority ya kunyoshea kidole wengine linapokuja suala la kuvunja misingi ya uadilifu na haki nchini. Bahati nzuri, hata Rais wa Jamhuri ya Muungano mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, siku alipokuwa akipokea ripoti hii, alizungumza ukosefu wa uadilifu na haki wa jeshi la polisi wakati alipokuwa akipokea ripoti hii. Alieleza mengi ya kila aina, ikiwemo kubambikia watu kesi, kuwatesa katika vituo vya polisi. Na kutokana na hayo, sisi ACT Wazalendo tuseme lipi zaidi dhidi ya jeshi la polisi? Sasa kwa kuzingatia yote hayo, sisi tungependa kwanza kutoa indhari. Tungetoa indhari juu ya mustakabala tunakoelekea katika nchi yetu. Ya kwanza tunaomba kutanabahisha kwamba amani na utulivu wa kweli wa nchini mwetu ni dhamana yetu sote, viongozi, vyombo vya ulinzi na wananchi kwa ujumla. Iwapo kila mmoja wetu atatimiza wajibu wake kwa uadilifu na kwa dhamira ya kweli, amani na utulivu utapatikana, kwani haihitaji tuchukue mkopo wala haihitaji kwamba tuende tukaombe nje ya nchi. Inapatikana humu ndani, na haihitaji tutumie mabilioni wala matrilioni kama tunaotumia katika kujenga barabara, mahospitali, mashule na vitu vingine ambavyo tunapenda kujinasibu navyo. Amani inapatikana kwa moja tu, dhamira ya kweli, uadilifu uliokuwa hauna mashaka. Pili, ujenzi wa amani na utulivu una misingi yake. Amani haiwezi kujengwa kwa maigizo, amani haiwezi kujengwa kwa usanii, amani haiwezi kujengwa kwa makemeo wala kwa matumizi ya nguvu, hata yawe ya kiasi gani. Kuna mwanafalsafa, mbunge, mwanasiasa maarufu wa nchini Uingereza akiitwa Edmund Burke aliwahi kusema, aliitahadharisha nchi yake kwamba a nation is not governed which is to be perpetually conquered. A nation is not governed which is to be perpetually conquered. Kwa sababu alisema matumizi ya nguvu will never subdue the will of the people, katika kudai haki yao. Haijawahi kutokea duniani kwamba matumizi ya nguvu yakawavunja moyo wananchi, yakatibu maradhi ya wananchi katika kudai haki yao. Anasema ukitumia nguvu mara moja utatumia tena na tena na tena. Ndio maana utakuwa perpetually kazi yako ni kuiteka nchi, sio kuiendesha. Hakuna nguvu ambazo hazijawahi kutumika Zanzibar dhidi ya raia wasiokuwa na hatia. Watu wote ni mashahidi jinsi chama chetu cha ACT Wazalendo mara baada ya uchaguzi mkuu wa 2020 kilivyojitoa muhanga na kujiunga na serikali ya umoja wa kitaifa Kutoa fursa ya kujenga mustakabala mwema wa Zanzibar. Kwa miaka takriban 4 mfululizo sasa, chama chetu kimechukua hatua zote zinazohitajika kwa nia njema kabisa, ikiwa ni pamoja na kubainisha mambo yanayohitajika katika kujenga mustakabala mwema nchi yetu, yakiwemo mageuzi na kuyawasilisha kwa mamlaka za serikali. Imechukua hatua hizo pia na kuwasilisha mapendekezo mbalimbali katika vikosi kazi vyote viwili vilivyowahi kuundwa, na hakuna hata moja lililotekelezwa hadi sasa. Hakuna kiongozi wa nchi hii na watu wenye ushawishi ambao hatujawafikia kutaka wasaidie kuinusuru nchi yetu na kurudishwa katika yaliyotokea 2020, lakini bado wenye mamlaka wamebaki na viburi vya mshika mpini. Kiliundwa kikosi kazi mahususi cha Zanzibar na kutoa mapendekezo mengi ya mageuzi. Ripoti yake hadi leo haijatolewa hadharani, seuze kutekelezwa. Indhari ya tatu tunaitoa kwa miaka 4 sasa kwa hapa Zanzibar, hakuna kilichobadilika katika sheria na uendeshaji wa ghilba na dhulma za uchaguzi. Chaguzi zote ndogo zilizofanyika ni shahidi wa hayo. Kinachoendelea chini ya usimamizi wa uchaguzi, chini ya usimamizi wa viongozi na watendaji wa kusimamia haki na uchaguzi, ni kurasimisha uovu mkubwa kwa kinachodhaniwa kuwa ni manufaa ya walioshika mpini. Kuteuliwa tena kwa mkurugenzi wa uchaguzi ambaye alisimamia uharamia wa uchaguzi wa 2020 na bado mpaka leo akaendelea kuwekwa ili apange maovu mengine ya uchaguzi 2025 ni ushahidi usio na shaka juu ya dhamira ya viongozi ambao wanapanga kwa uchaguzi wa 2025. Tunaamini polisi na vyombo vyote vya ulinzi wanafahamu udanganyifu mkubwa katika utoaji wa vyeti vya kuzaliwa, utoaji wa zana ID na uandikishwaji wa wapiga kura. Tunaamini polisi na vyombo vyote vya ulinzi wanafahamu juu ya watu wanaonyimwa kwa maksudi vyeti vya kuzaliwa, zana ID na wanaonyimwa kwa maksudi kuandikishwa katika daftari la wapiga kura. Tunaamini polisi na vyombo vyote vya ulinzi wanafahamu watu wasiostahiki kupewa zana ID na maovu mengine ya wazi ambayo ni lazima yataleta machafuko huko siku za mbele. Tunaamini haya yote yanafahamika, lakini wamechagua kukaa kimya. Kwa wao vitendo haviwezi kuleta machafuko hata vikiwa vya kihalifu namna gani. Indhari ya nne tunaitoa ni kwamba hali ngumu ya maisha iliyopo Zanzibar, ukosefu wa ajira na ufisadi ambao umeshamiri Zanzibar kwa kiwango cha kutisha. Mambo haya yamepelekea watu wengi kuwa na hasira na kukata tamaa. Polisi na vyombo vingine vya ulinzi vinapaswa kufahamu athari ya hali hiyo kwa mustakabala wa amani na utulivu wa nchi yetu, hasa pale udhalimu na udanganyifu wa uchaguzi utakapotokea. Tano, kwamba makemeo, kukamata viongozi wa upinzani, Kwa uonevu, kuwasachi majumbani mwao, kuwaweka ndani na kuwahujumu kwa njia ovu za kila aina, kuwatengenezea mgogoro ndani ya vyama vyao na kuviua baadhi yao. Yote hayo yameshafanyika huko nyuma na hayajakatisha tamaa wala nguvu ya wananchi kudai haki zao. Hili tunatanabaisha ni indhari yetu kwamba haya yote, vituko, vitimbi, viteweji, maneno ya watu, yote haya yameshafanyika, lakini hayajabadilisha chochote katika kujenga mustakabala mwema, kujenga utulivu na amani katika nchi yetu. Sita, inaelekea wazi kuwa juhudi za kuinusuru nchi yetu na machafuko zinaelekea kufika ukingoni si siku nyingi zijazo, kutokana na wenye nguvu za utawala kupuuza juhudi hizo na kujipanga zaidi na mbinu za kufanya wizi, ghilba na udanganyifu katika uchaguzi wa 2025, wakiamini kwamba mbinu hizo zitawabakisha madarakani. Hatuna hakika wapi wanatoa ujasiri huo wa kubaki madarakani kwa ghilba na udanganyifu na bado nchi ikawa na amani. Ndugu waandishi wa habari, kwa hakika hali tunayoiona sisi tunakoelekea 2025, hasa kwa upande wa Zanzibar, tunaona kwamba hakutokuwa na tofauti yoyote, pengine itakuwa mbaya zaidi kwa hapa tulipofika. Pengine tofauti yake itakuwa moja tu, ni kwamba waliofanya uhalifu wa kubaka demokrasia 2020 walikuwa pengine wakionekana ni majambazi, wakionekana kama ni watu katili. Pengine 2025 kitakachobadilika ni kwamba watakaofanya uhalifu mara hii, watakaobaka demokrasia na kufanya dhulma, wao watakuwa na tasbihi mkononi. Ndiyo tofauti yake. Au pengine watakuwa wamevaa na majoho. Lakini kuua watu kunakofanywa na shehe na kunakofanywa na jambazi, roho ni ile ile, mashtaka ni yale yale, dhulma ni ile ile, ubaya ni ule ule, uhalifu ni ule ule, athari yake ni ile ile. Hicho ndio tunachokiona sisi. Lakini la mwisho, indhari yetu ni kwamba ni ufisadi. Ufisadi mkubwa unaoendelea Zanzibar ambao kila mtu anafahamu. Tunaamini sisi polisi wanafahamu kwa kina, ZAECA wanafahamu kwa kina, vyombo vyote vya ulinzi vinafahamu kwa kina kwamba uhalifu huu, ufisadi huu unaoendelea Zanzibar na ambao unawafaidisha baadhi ya watu, ndio incentive, ndio motisha, ndio kichocheo kinachopelekea wanaofaidika na ufisadi huu wasitake mabadiliko. Ni motisha kwa wanaofaidika na ufisadi huu wasitake mageuzi, kwa sababu ni biashara kubwa na wameona tija yake na wameona hakuna hatua ambazo zinaweza kuchukuliwa. Hili linapaswa jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na viongozi wote wafahamu kwamba hili ndilo litakalopelekea maafa katika nchi yetu. Baada ya kuyasema hayo ya indhari, naomba nimalizie kwa kutoa wito wetu. Kwanza, tunamuomba sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba aharakishe utekelezaji wa ripoti wa mapendekezo ya ripoti ya haki jinai ili jeshi la polisi ambalo ndio liko mstari wa mbele na ambao ndio ina dhamana ya mwanzo katika ulinzi Wa amani na utulivu katika nchi yetu lipate kufanyiwa mageuzi yanayostahiki kabla ya uchaguzi mkuu unaokuja. Lakini kama tutaendelea hivi hivi ilivyo, maafa yake yatakuwa makubwa sana. Tumeona yanayotokea hapa Zanzibar, tunaona yanayotokea Tanzania bara. Yanatuambia kwamba tunakokwenda sio kuzuri hata kidogo. Yapo baadhi ambayo yanawahusu wenyewe polisi, lakini tukiri pia kwamba yapo mengine ni mfumo wa namna polisi wanavyofanya kazi. Kwa mfano, mfumo wa sasa hivi kwamba polisi wanapokea amri hasa katika ngazi ya mkoa na wilaya, wanapokea amri kutoka kwa wanasiasa, kutoka kwa waliojifanya wanasiasa, kutoka kwa wakuu wa mikoa. Hii kusema kweli tunaamini na tunajua kwamba hata wenyewe baadhi ya polisi wapo ambao ni weledi, polisi wapo ambao wana utu, polisi wapo ambao wanaelewa kazi yao, lakini mazingira yaliyopo yanawafanya wasifanye kazi zao kwa uhuru. Mnaambiwa kwamba mkuu wa mkoa ndiyo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, lakini wakuu wa mikoa hawa baadhi yao wao ndio namba moja kwa kuvunja sheria. Wakuu wa mikoa hawa ndio ambao wanavunja katiba ya nchi hii, kwa sababu wakuu wa mikoa kwa mfano, kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, si wanasiasa, hawamo katika utumishi wa siasa, hawapaswi kufanya kazi za kisiasa za chama chochote. Hii ni maagizo ya wazi. Ukisoma katiba ya Zanzibar inaeleza wazi kwamba wakuu wa mikoa ni watendaji wakuu katika mikoa yao. Na alipofanyika marekebisho haya kuwatoa, mimi nilikuwa mwanasheria mkuu. Kuna wakuu wa mikoa wawili, ndugu Dadi Faki na ndugu Mwanajuma, waliokuwa mkuu wa mkoa Kusini na Kaskazini Pemba, walitaka kugombea nafasi za kisiasa baada ya marekebisho haya ya katiba, marekebisho ya 10, na wakaletwa ofisini kwangu mimi kama mwanasheria mkuu, nikapewa maagizo ya kuwafahamisha kwamba hawastahiki kugombea nafasi hizo za kisiasa kwa sababu sasa wakuu wa mikoa si watumishi wa kisiasa, wapo ni mashahidi, waende wakaulizwe, na hakuweza kugombea nafasi hizo. Kwa hiyo natokea wakati huo hakuna sheria iliyobadilika, hakuna katiba ilipobadilishwa kuwaingiza katika utumishi wa kisiasa. Lakini leo baadhi yao kama mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, yeye amekuwa kama ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba. Kwa uwazi anashuhudiwa na mamlaka zilizomteua. Tumewahi kuzieleza juu ya uvunjifu huu na hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Sasa huyu mfurukutu wa namna hii ndio anakuja kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, anampa maelekezo kamanda wa polisi wa mkoa, nenda kamkamate fulani. Kukamata mtu, jamani, tunaomba ndugu waandishi wa habari tuseme kwamba mashtaka, yani mfumo ule wa prosecution unaanza katika kumtuhumu mtu. Kwa hivyo anayemtuhumu mtu anatakiwa kwanza yeye mwenyewe asimtuhumu mtu kwa maagizo, asimtuhumu mtu kwa utashi wake wa kisiasa, amtuhumu mtu akiwa huru, amtuhumu mtu kwa misingi ya kisheria. Kinachofanyika leo, mkuu wa mkoa kwa sababu ya utashi wake wa kisiasa, basi anampa maagizo kamanda wa polisi, na kamanda wa polisi akipewa maagizo anakuwa kama kafungua kibwebwe kiunoni, anacheza kwa mdundo atakaopiga mkuu wa mkoa.
Hatuwezi kuendesha nchi kwa utaratibu wa ajabu ajabu wa namna hii, halafu tukatarajia kwamba tutakuwa na amani. Hii ni kujidanganya. Hii ni kufanya maigizo, kuifanyia maigizo amani na utulivu, ni kuichezea amani na utulivu katika nchi yetu. Kwa hivyo tunamuomba sana Rais wa Jamhuri ya Muungano achukue hatua za haraka kurekebisha hali hii iliyopo. Lakini la pili, jeshi la polisi bado anayo nafasi ya kufanya kazi zao kwa uadilifu. Hivyo liache kujiegemeza upande mmoja wa siasa na liache kutoa taarifa ambazo badala ya kuleta amani na utengamano nchini unaleta taharuki na kutoa vitisho visivyo na sababu. Kama kweli polisi wanataka kulinda amani, haya yote yapo. Wakitaka sisi tutakuja kuwapa mengi, waje tuna troli ya kubebea tutakayowapa. La tatu, chama cha ACT Wazalendo kitaendelea kusimamia wajibu wake wa kikatiba wa kuiwajibisha serikali na kuhoji mambo ambayo tunaamini wananchi wanapaswa kuyajua. Tutaendelea kufanya hivyo kwa kufuata misingi na miiko yetu ya chama ya kuisimamia serikali, hata pale serikali inapokuwa chini ya dhamana ya chama chetu. Ni wajibu wa CCM na serikali zake kujibu hoja hizo badala ya kulitegemea jeshi la polisi kuwafanyia kazi hiyo. Nne, kama tulivyosema, jinai huwa haifi wala haina ukomo. Jeshi la polisi linapaswa kuchukua hatua dhidi ya matukio yote ya uhalifu na ukatili ambayo tumeyaonesha na mengine zaidi ambayo wakitaka sisi tutakuja kuwaambia kwenye taarifa hii na mengine ambayo hatukuyaorodhesha, ili kupeleka ujumbe kuwa matukio kama hayo hayatofanyika tena huko tunakoelekea, na kwamba Zanzibar inaweza kuendesha siasa na kufanya uchaguzi bila ya watu kuuliwa na kuhujumiwa. Tano, tunasisitiza kuwa njia pekee ya kuinusuru Zanzibar na machafuko ni kwa nchi kuendeshwa kwa haki katika nyanja zote, ikiwemo mchakato wote wa uchaguzi. Aidha, tunaendelea kusisitiza kutekelezwa bila kucheleweshwa zaidi kwa makubaliano yaliyofikiwa kati ya aliyekuwa mwenyekiti wetu wa chama cha ACT Wazalendo marehemu Maalim Seif Sharif Hamad na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambayo yanajulikana, tumeyasema sana, tumeyaeleza, ambayo yalifikiwa wakati wa kuingia katika serikali ya Umoja wa Kitaifa mwaka 2020 ili kuiweka Zanzibar katika mustakabala mwema wa kisiasa kama ilivyokuwa imekusudiwa. Mwisho, chama chetu kitaendelea kuhubiri haki ili kujenga amani na mustakabala mwema wa nchi, na tutaendelea kuwahimiza wananchi kupambania haki yao pale haki hiyo itakapoporwa. Labda na wengine nao watoke hadharani na kuwahubiria wananchi waendelee kuwa watulivu na kubaki kimya pale haki hiyo itakapoporwa. Nadhani tukifanya hivyo, wao watu wanao uwezo wa kuwaelewa, Na sisi watu wanao uwezo wa kuelewa. Pengine hilo litaweza kusaidia. Ndugu waandishi wa habari, naomba nichukue tena fursa hii kuwashukuru, lakini niwashukuru zaidi kwa ustahimilivu wenu kwa muda wote huu ambao nimesoma taarifa hii, nimeeleza taarifa hii. Najua imechukua muda, lakini ndiyo mazingira yanavyohitaji kuyafafanua haya mambo kwa uwazi ili tupate kujenga mustakabali mwema wa nchi yetu. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru kwa dhati sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Asante mwenyekiti wa Chama Taifa kwa mazungumzo yako mbele ya vyombo vya habari. Sasa kwa wale waandishi wa habari wapendwa, ambaye atakuwa na suala kutokana na maelezo haya, basi anyoshe mkono wake na ataje chombo anachokifanyia kazi. Sheikh Salim kule, naona mkono kule. Salim bwana.
Asante, salamu alaikum.
Naam, salam.
Baada ya maelezo marefu ambayo tumeyafahamu vizuri, mimi nataka niulize maswali mawili au mawili na nusu. Naitwa Salum Vuai, ni mwandishi wa kujitegemea. Swali langu la kwanza, maelezo yote haya mliyotoa hapa na mliotangulia kuyatoa nyuma inaonyesha wazi kwamba mmepoteza imani kwa jeshi la polisi. Je, hamfikirii kwamba imetosha kubembeleza na kulilia huruma kutoka mamlaka ili jeshi la polisi lirudi katika mstari, wakati sheria nyingine za kutafuta haki hiyo zipo? Mathalan, kama mnalituhumu kwa kuhusika na mauaji, kwa nini hamchukui hatua ya kumfungulia mashtaka lenyewe, ikibidi hata kwenda The Hague? Hiyo swali moja, kwa sababu wasiwasi wangu mtakuwa mnabembeleza mambo yanayorudiwa kila mara, kila kipindi yanajirudia, mnabembeleza, mnalilia huruma. Kwa nini tusichukue hatua au msichukue hatua hiyo? La pili, kwenye masuala yanayodaiwa kwamba wanasiasa wanapokuwa majukwani wanaleta maneno au matamshi ya kuchochea uvunjifu wa amani, nafikiri inatosha itoke serikali ambayo pengine upande wenu mnayodai kuhujumiwa ni mwenzao. Kwa nini pia msichukue hatua za kisheria? Kwa sababu pale pana kitu kinaitwa defamation. Pamoja na kwa nyinyi mnapokuwa jukwani mnaeleza mambo mengineyo, lakini labda tuseme mtajitetea kwamba nyinyi mnasema hoja za kiuchumi na kijamii kwa ujumla, lakini wao wamekuja kwenye personal issues. Hamuoni haja ya kufika huko? Pengine pia itakuwa fundisho kwa wengine. Lakini kwa sababu umetaja hapa mambo ya uchaguzi wa 2025, mnapata wapi ujasiri au mnaegemea wapi mnaposema kwamba 2025 hatutopiga kura ya siku mbili na kushinda mtashinda? Na mmeonyesha hili, mmelisema kwa udhati kabisa. Nataka kujua kuna nini chini ya zulia au kipi kinachoendelea kuhusiana na mambo haya.
Asante. Mwingine nyuma kule, nione mkono.
Mi naitwa Salma Saidi, natoka Deutsche Welle. In addition to that, alomalizia Salum Vuai kuhusiana na sheria ya siku mbili kupiga kura. Tunafahamu kwamba ilipitishwa katika Baraza la Wawakilishi na haiwezi kufanyika kitu chochote mpaka irejeshwe katika Baraza la Wawakilishi, ndo sheria inavyotaka. Sasa tunaposikia kwamba hakutokuwa na upigaji kura wa siku mbili au siku moja na nusu, je, kutakuwa na mabadiliko ya hii sheria? Ndio nataka kujua kabla ya kufika 2025. Na suala langu la pili, malumbano yameshakuwa mengi kiasi ambacho wananchi pengine wengine wanafurahia, lakini wengine wanapata wasiwasi, na wasiwasi wao hasa kwamba tumebakiwa na mwaka mmoja ambao si rahisi kufanyika mageuzi mengi, kwa maana ya kupelekwa ndani ya baraza au kupitishwa sheria mpya na nini. Na nature ya nchi zetu tunapokaribia uchaguzi, basi mambo mengi yanakuwa Si rahisi kwenda kufanyiwa marekebisho. Sasa nini matumaini ya wananchi mnayowapa kwenye masuala haya, huku hofu ikiwa imetanda kufikia kwenye uchaguzi wa 2025? Na suala langu la tatu, labda si suala, of course si swali, ni ufafanuzi. Unaposema kwamba polisi watakamata mtasbihi na majoho, nadhani wananchi watahitaji ufafanuzi zaidi. Hata mimi mwenyewe pia umeniacha hoi kidogo. Asante.
Mwisho kwa watatu, kwanza kwa hatua mwanzo, taja jina lako na chombo chako.
Naitwa Atibu Suleiman, niko Habari Leo. Mheshimiwa amesema kuna makubaliano kati ya marehemu Maalim Seif na Dr. Mwinyi ile katika kuelekea maridhiano ya kisiasa ile ya kumaliza siasa za chuki na uhasama, political impasse. Lakini kwa upande wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakisikika mara kwa mara wakisema kwamba makubaliano yao hayatambui yale. Lakini kwa upande wako wewe sasa, Maalim hayupo, upo wewe na Dr. Mwinyi. Sasa haya makubaliano mbona sasa hatuoni kwamba yanatekelezwa? Na kama Dr. Mwinyi unahisi anakwama nini kutekeleza makubaliano haya? Labda ni
Asante.
Asante. Haya, sawa.
Watatu wamechukua mwanzo. Tuanze hapo.
Nadhani acha tu tuendelee, tumalize.
Ana, yupo wa mwisho? Haya, Jabir Idris.
Sasa wa mwisho labda ili tujibu, alafu tutaendelea.
Naitwa Jabir Idrisa, nawakilisha Mwanahalisi Media. Mheshimiwa, wewe ni mbali na kuwa mwenyekiti wa chama cha siasa, ni makamu wa kwanza wa rais. Katiba inasema ni miongoni mwa wasaidizi wakuu wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Haya yote yanatokea huko pembeni yake kimajukumu. Labda wananchi wajue kuna tatizo, uhusiano wako na Rais wa Zanzibar hauko vizuri, ndio maana hata tunaona hayo makubaliano hayatekelezwi na muda unakwenda. Asante.
Asante kwa hatua ya mwanzo. Kwanza atajibu haya, alafu tutamaliza duru ya pili kama.
Asante. Kwanza niendelee kuwashukuru. Niendelee kuwashukuru na zaidi pia kwa maswali. Nianze na moja kwa moja ndugu Salum Vuai kwamba inavyoonyesha kwamba tumepoteza imani na polisi na kwamba labda kwa nini tunaendelea kulilia huruma, kulilia imani, kwa nini hatuchukui hatua dhidi ya jeshi la polisi. Ulichosema ni ideal, yani ni kitu sahihi katika mazingira ambayo yanaruhusu, katika mazingira ambayo yamejengwa ili haki iweze kusimamiwa. Sote ni mashahidi kwamba unajiuliza utakwenda kudai haki hiyo pahala gani? Kwa sababu kama alivyo polisi kwamba kawekwa mfukoni, hiyo mahakama ndiyo nadhani imewekwa kwenye pochi. Ni ukweli na ushahidi tunao, na ukiwauliza wenyewe walioko mahakamani hili watakuthibitishia. Lakini nikupe mimi mfano mmoja tu kwamba baada ya uchaguzi wa 2020 chama chetu kilifungua petition 18. Kilifungua petition 18 kupinga matokeo ya uchaguzi, tukiona ndiyo njia sahihi ya kufuata sheria, ndio sheria zinavyoeleza kwa kweli. Wapo mawakili na ni mashahidi. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alimwita jaji mkuu na akampa amri kwamba petition zile zote 18 zifutwe na zikafutwa. Hili kuna mambo lazima tuyaseme kwa uwazi, kwa sababu ndiyo kujenga, ndiyo nchi inavyotakiwa iendeshwe. Na hili Mwenyewe analifahamu kwa sababu tumemweleza, na sababu yake kwamba alikuwa amekubaliana na Maalim. Mimi nikamwambia Maalim, inawezekana mlizungumza lakini hamkukubaliana katika hili, kwa sababu binafsi yangu wiki mbili kabla hajaondoka kwenda Chato aliniita na kunitaka niandike barua, nimdraftie barua ya kukuletea kulalamikia jambo hili. Haiwezekani kwamba mlikubaliana halafu waka. Kwa hivyo hapo ndio tulipo Sheikh Salum. Sisi tunaijua vizuri, wengine tumekulia humo mahakamani, tumekulia katika, ukisema panya umfundishe kula usufi utapata shida kidogo. Kwa nini hatuchukui hatua za defamation dhidi labda ya viongozi waliochukua waliotoa matusi ya nguoni? Sisi tunasimama na falsafa moja tu kwamba matusi, ukiona mtu anatukana, basi matusi ni maigizo ya mtu dhaifu kujionesha kwamba na yeye ana nguvu. Kwa hivyo si zaidi ya hapo. Kwa hivyo sisi haitusimamishi. Ni nini? Ni maigizo ya mtu dhaifu kujionesha tu kwamba na yeye ana nguvu, si zaidi ya hapo. Na sisi siku zote tunaitegemea zaidi mahakama ya wananchi, kwa sababu mioyo yao ndio ikulu muhimu kwetu sisi. La tatu, ujasiri wa kwamba hakuna kura siku mbili. Wala si ujasiri, mimi niseme kwamba hili ndio takwa la wananchi. Walilieleza 2020 wakatezwa nguvu, na wao ndio wanaosema kwamba hawatokubali uchaguzi wa siku mbili. Kama waliuliwa 21 2020, watauliwa 2000 au 200,000 2025, lakini katu abadan hawatokubali kufanywa uchaguzi wa siku mbili. Na sisi tunasimama katika yale wanayotaka wananchi katika haki yao, kwa sababu tunajua hili lilipangwa kwa dhulma, hili lilipangwa kwa nia ya kuiba uchaguzi, lakini haliingia akilini. Hata wao viongozi wenyewe wanalijua hili, sisi tunajua, wamelisema mahala mbalimbali kwamba hili haliingia akilini, hawawezi kulijengea hoja, hawawezi kulitetea popote ndani na nje ya nchi, hawawezi kulitetea mbele ya watu wastaarabu, na ndio maana hawajawahi hata siku moja hili kulitetea umuhimu wake. Wanafanya maigizo, wanafanya mapambio. Lakini kikubwa zaidi niseme kwamba hata kikosi kazi kilichoundwa mahsusi kwa ajili ya masuala ya Zanzibar, miongoni mwa mambo aliyoeleza na mapendekezo yao ni kwamba kama tunataka kufanya uchaguzi wa siku mbili Zanzibar, basi ufanyike kwa Tanzania nzima. Lakini haingii, haina mantiki, haina. Uchaguzi wa siku mbili ni kielelezo, ndio kama kile kiti cha enzi cha wizi wa uchaguzi. Kwa hivyo kitaondoka tu. Sisi tunaamini hivyo kwa nguvu ya wananchi, kwa sababu wananchi wa nchi hilo hawalitaki. Labda na hilo mimi niseme ni ndio jibu pia la dada yangu Salma kwamba lazima kufanyike marekebisho ya sheria. Kama watafanya marekebisho, hawatofanya marekebisho, hiyo ni juu yao. Sisi tunachosema nchi hii hapatofanyika uchaguzi wa siku mbili. Suala la malumbano na wasiwasi kwamba je, tunawapa matumaini gani wananchi? Sisi tunachosema kwamba wala hakuna, hatuoni kama ni malumbano. Sisi tumetimiza wajibu wetu kwa miaka yote hii minne, tumechukua kila hatua tulilotaka. Wenzetu ndo wanataka kufanya kwamba hoja za kufanya marekebisho, hoja za kuitengeneza, hoja za kuiponya Zanzibar kama ni jambo la malumbano. Sisi tunachosema ni kwamba tunayoyasema dhidi ya ufisadi na uendeshaji mbaya wa nchi yetu ni wajibu wetu kama chama, na tutaendelea nayo as long as yapo hayarekebishwi, tutaendelea kuyazungumza. Lakini Suala la kwamba matumaini gani wananchi, ni kwamba tunachowaambia cha kwanza ni hilo kwamba sisi tumechukua hatua zote na bado tunaendelea na hatua hizo. Tunaamini kwamba wapo viongozi ambao ni timamu, ni waungwana, wanaliona kwamba tuna tatizo mbele yetu, kwa sababu kufanya marekebisho wala hakukuhitaji mtu yoyote aende akamkumbushe, aende akamuombe, aende akampembejee, akampigie magoti kiongozi ambaye amejipa mamlaka ya kusimamia nchi hii. Anajua kwamba kulikuwa na matatizo, anafahamu, anasema, lakini kilichokuwa hataki ni kufanya mabadiliko ili tukaenda salama. Na hizi amezisema hadharani. Mnakumbuka siku alipofungua mkutano wa kikosi kazi mahususi pale Golden Tulip, kauli zake, ahadi zake. Nadhani sasa nyinyi ndio wakwenda kumuuliza kwa nini, sio sisi wa kutoa majibu. Kwa nini hataki kufanya mabadiliko? Kwa nini hataki kutimiza ahadi zake ambazo amezitoa hadharani? Nadhani hayo ni mwafaka. Sisi tunachosema, tunaambia wananchi tutaendelea kusimamia haki yao, tutaendelea kuhakikisha kwamba Zanzibar tunafanya uchaguzi wa amani huru, tunatunza misingi ya amani na utulivu katika nchi, kwa sababu amani na utulivu kwa Zanzibar ndio uchumi wenyewe. Bila amani na utulivu, Zanzibar haina uchumi, haina maisha. Suala la tatu kuhusu ufafanuzi huwa kwamba polisi watakuwa na tasbihi. Sisi tunachosema ni kwamba nyote ni mashahidi kwamba waliofanya uhalifu 2020 walifanya kwa kiburi kikubwa sana, walifanya kwa namna ambayo ilionyesha walikuwa ni watu majahili wa kupindukia. Huwezi kuamini kama walitoka nchi hii. Lakini baada ya uchaguzi toni imebadilika, kila mtu amekuwa mstaarabu, kila mtu amekuwa muungwana, alikuwa shekhe amekuwa shekhe. Tunayasikia maneno hata mbele ya nyumba za ibada kwamba tuna dhima, hatutaki tudhulumu. Lakini kwa vitendo dhulma inaendelea, udanganyifu unaendelea, ghilba zinaendelea, ufisadi unaendelea, na hivyo inaonesha kwamba huyu angalau atakayekuja kufanya au atakayesimamia uhalifu wa mara hii, pengine tu tofauti yake yeye atafanya akiwa na sura ya ubinadamu au ya kujificha nyuma ya ubinadamu, nyuma ya uungwana. Ndio maana nasema labda mara hii kitakachotokea ni uhalifu ambapo mhalifu atakuwa na tasbihi mkononi, lakini uhalifu ndio ule ule, dhulma ni zile zile, na sote ni mashahidi. Baada khatibu, makubaliano maana kwa nini hayatekelezwi? Mimi nadhani hili, na samahani sana, lakini nisema hili ni ingekuwa bado vile mikutano ya Ikulu ingekuwepo, mimi ningekuomba labda ungeipeleka kwake. Sisi tumeshaeleza juhudi, kila aina ya juhudi, tumekwenda na extra mile, mimi nasema extra miles kwa kweli, katika kuhakikisha kwamba tunainusuru Zanzibar na haya, na ndo the only reason, ndio sababu pekee iliyotupelekea tukaingia kwenye GNU. Hatuna sababu nyingine. Hotuba ya Maalim Seif ya tarehe 8 Disemba 2020, mimi naomba sana kila wakati tuifanyie rejea, kwa sababu alieleza kwa nini tumeingia katika GNU. Sasa kwa nini hawatekelezi? Nadhani majibu watakuwa. Nimalizie Bwana Jabir kwamba mimi ni msaidizi wake kwa upande mmoja, lakini je, ni kwa sababu kuna tatizo la uhusiano? Mimi ni ninapokuwa kule ndani ni msaidizi wake kwa shughuli za kiserikali, lakini Msaidizi wake mkubwa kwa shughuli za kuijenga nchi hii ikabaki kwenye amani na utulivu ni chama chetu cha ACT Wazalendo, sababu ndio mdau namba moja. Chama chetu hichi kimefanya juhudi kubwa sana, kimekwenda kumuona mara kadhaa, hatujawahi hata siku moja kuitwa na yeye sisi, hata siku moja. Wenzangu kama nimesahau naomba wanikumbushe, hatujawahi. Ni sisi siku zote tumekuwa kwake kumuona, kukumbusha. Ni sisi ndio ambao tumekuwa tukimwandikia, ni sisi ambao tumekuwa tukimwandalia mazingira ya kwamba angalau ende kwa watu nao akawasikilize. Tumefanya juhudi zote hizi. Kwa hivyo sidhani kama ni kwa uhusiano. Ni swala pengine yeye mwenyewe ana majibu na singependa kumjibia katika jambo hili, lakini kama msaidizi nieleze kidogo kwamba moja nililofanya Novemba 22 mwaka 2021 nilimpelekea waraka unaoeleza kwa kina hatua zinazopaswa kuchukuliwa ili kujenga mustakabala mwema wa Zanzibar. Hakuna hata moja lilotekelezwa. Lakini pia ni mwaka juzi, mwaka jana 2023, baada ya kuzungumza na alikuwa mwenyekiti wetu mzee wetu Babu Duni, nilimkumbusha mimi haja ya serikali yenyewe katika bajeti yake kutenga fedha na kuwa na mradi maalumu wa utengamano wa kijamii Zanzibar, utangamano wa nchi, yani national cohesion. Hii iwe ni mmoja katika miradi ya kujenga. Kwa hivyo tuwe na bajeti. Akasema sawa, tukaandaa sisi concept paper, nikaiandika mwenyewe, nikapinda mgongo kuandika kumpelekea. Na Babu Duni ni yupo ni shahidi, ye akanisaidia kutayarisha budget ya mpango ule na tukampelekea. Haukuoneshwa kwenye bajeti ya serikali wala hakukuanzishwa kitu chochote. Lakini na mengine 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 mambo kunga. Kwa hivyo si lazima tuyaseme yote.
Asante. Tumalizie. Una wangapi nijema? Una watu nione mikono mingapi iliyobakia? Khatibu, huna mkono tena. Haya, watu wawili hapa. Hapa mwana, taja jina lako na ufanye shughuli yako na utatumalizia kule mwisho.
Naitwa Ligwa Pauli, mwandishi wa kujitegemea. Mheshimiwa, swali langu nauliza ukiwa kama na kofia mbili kwamba ni msaidizi wa rais wa Zanzibar, makamu wa kwanza, alafu ni mwenyekiti wa ACT Tanzania. Katika miongo kama mitatu, yaani maana miaka mitano mitano, wananchi kidogo wamechanganyikiwa kwa upande wa imani kwamba mtu anapoenda kanisani au msikitini kwamba nikapate leo neno la Mungu, leo na hamu na kupata neno la Mungu, anachokikuta mle msikitini au kanisani, yule shehe au yule padri aliyo mle anahubiri maneno ya Mungu, labda mistari miwili inayofuata ni vikokotoo, sijui uwekezaji, yani anaongelea siasa zaidi, shehe huyo au padri huyo, kwamba mapadri na mashehe wanachukua muda mwingi zaidi, hata katika siku za sherehe hizi, muda mwingi zaidi kueleza vikokotoo, sijui kodi ya nini, yani yuko kiserikali zaidi. Sasa mwananchi anasema, maana mimi nitaka nikusikiza neno la Mungu nalisikia tena huku kanisani. Neno la Mungu nalisikia, nilitaka nilipate kanisani, nalipata nani wanasema neno la Mungu lipate kanisani au msikitini. Sasa kinyume chake tena, ukienda kwenye viwanja sasa vya siasa, huko Maguniani si wapi, unakuta wanasiasa badala ya kuhubiri kwamba ACT na ACT Mzalendo inataka hivi na hivi, huyo mwanasiasa anashuka na aya za dini, huyo hahubiri tena ACT au CCM inasema nini, hahubiri huyo. Nukuru sijui Mathayo si ngapi ngapi. Kwa nyie wa viongozi wa serikali na chama, wananchi wanasema hawana matatizo. Wewe ukienda msikitini, wewe sema yani hawana matatizo yani kuongea msikitini au kanisani. Huna tena, kwa sababu huna mtu, huna chama.
Kiongozi wa siasa yeye anaweza akahubiri hata kwenye mazishi, yeye hana tatizo. Lakini mheshimiwa anachosema kwamba huyu mtu wa kanisani, kwa nini wanatumia muda mwingi kuleta mambo ya siasa, na huyu mtu wa siasa naye anarudi huko kanaleta mambo ya kwenye haya. Sasa nakuuliza wewe, kwa sababu wewe mnanifahamu na wewe tunafahamiana, mimi ni mwalimu wangu mambo ya katiba. Kwa hiyo ninauliza hivi kuchanganya, naongelea wale wa viongozi wa dini, sio nyie. Nyinyi mko right kuongelea popote siasa. Hao viongozi wa dini kuchanganya siasa na dini, katiba ya Tanzania inasemaje? Asante.
Asante, tumalizie.
Asante. Mimi naitwa Alsef, ni mwandishi wa kujitegemea. Mheshimiwa Makamu, katika hichi ambacho umetueleza sisi wanahabari kimetokana na speech ya kamishna ya jeshi la polisi. Sasa sikusikia kama chama sasa mna mipango gani kwenda kukutana na kamishna ili sasa kwa mujibu alichozungumzia kuhusiana kwamba wanasiasa wanatumia majukwaa kuzungumza vitu ambavyo sio. Je, kama ACT Wazalendo mmeandika barua kwenda kumuona na kuzungumza mikakati sasa ya kujenga nchi, kwa sababu swala la amani sio swala la mtu mmoja, kila mmoja anasimamia amani. Sijui mmejipanga vipi sasa ACT katika kukutana na kamishna? Asante.
Tunakushukuruni nyote, tuwe watulivu tuweze kusikiliza mwenyekiti wa chama akijibu yale ambayo mmeuliza katika duru ya pili. Asante sana.
Asante sana. Mimi niendelee kuwashukuru. Unajua raha ya kuwa mwalimu na shida ya kuwa mwalimu, wanasema hata ukiingia markiti basi usijitanue sana, hata ukiingia baa usijitanue sana, maana utaweza kukutana kumbe kuna wanafunzi wako. Ndio kama ile la Pauli kwamba isahau kwamba tulikutana kwenye Reddit au vipi? Asante sana. Umeuliza kuhusiana na unaloliona wewe ni viongozi wa dini na siasa, pengine umeli mute tu kidogo, kuchanganya labda dini na siasa. Mimi niseme kwamba sijui kama hili linajibu hasa, lakini ninavyoliona mimi na ninavyoamini mimi kwamba mwisho wa siku dini kazi yake ni kumnyoosha binadamu. Dini kazi yake ni kumfanya awe mwema, aweze kuishi vizuri na wenzake. Dini kazi yake ni kutaka kwamba huyu awe kweli binadamu, kwa sababu binadamu ambaye kakosa tafakuri huwa anakuwa sio binadamu. Na siku zote inakuwa, mimi huwa nawaambia wenzangu hao, naambia mnajua Mungu, Mwenyezi Mungu kateremsha mitume hata hawana hesabu, na kawateremshia na vitabu mbalimbali. Sijui labda mashehe na Sheikh Mahinda hapa labda wanafahamu. Lakini Ibilisi ni huyu mmoja, wala hakuteremshiwa na kitabu. Kwa nini? Kwa sababu binadamu kupotea ni rahisi kuliko kuongoka. Ndio nadhani ndio msingi wake. Sasa kazi ya shekhe au kazi ya kiongozi wa dini, kazi yake ni kumnyosha binadamu. Na kuna mambo ambayo ya maisha yake nje ya kiroho ambayo yanamfanya yanamtikisa katika hata imani. Na mengine ni sehemu ya haki zake. Kwa hivyo mimi sioni ubaya wa kiongozi wa dini akazungumza siasa, kwa sababu siasa kusema kweli moja katika msingi wake mmoja ni dini, na dini moja katika jambo lake kubwa inayosimamia ni siasa. Tatizo letu sisi tunachanganyishwa, tunachanganywa, tuone kwamba dini na siasa eti hawa ni watu wanaishi nchi mbili tofauti. Huwezi kuitoa dini katika siasa, huwezi kuitoa siasa katika dini, kwa sababu hawa wanakwenda pamoja. Kwa Waislamu wao wanafahamu zaidi kwamba siasa, kwa mfano kiongozi wa dini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi wa kidini, alikuwa kiongozi wa kisiasa, alikuwa mtawala na wengine wengi magavana aliokuwa nao na wote hao. Kwa hivyo na walikuwa wakikerwa. Ukisoma hadithi za makhalifa Kitizama jinsi walivyokuwa wakishughulikia masuala ya kijamii, ilikuwa ni kwa kiwango, na tungefata uadilifu wao sisi viongozi wa kisiasa, leo nchi hizi tungekuwa wananchi wanaishi peponi kabisa, wangekuwa wanaishi kwa amani, wanaishi chini ya. Lakini kwa sababu tumeacha mafunzo haya ya waadilifu waliokuwa viongozi wa dini. Kwa hiyo kwa mimi nahisi kwamba katiba yetu inachosema ni kwamba kuchanganya dini na siasa, kwamba serikali haina isiendeshwe kwa misingi ya dini yoyote, lakini wananchi wake, viongozi wake, bado kila mmoja anao nafasi ya kutumia imani ya kidini kuweza kunyoosha. Ni kosa kutumia imani ya kidini kuweza kufarakanisha watu. Mimi niseme hayo, labda sina hakika kama nimejibu swali lako, lakini la mwisho Bwana Ali Seif, mpango gani wetu sisi wa kuonana na kamishna wa polisi? Mimi naomba nikuhakikishie, niwahakikishie wananchi wote, sisi hatujawahi kufunga mlango wetu. Sisi hatujawahi kuona kwamba pana pahala fursa ya kujenga na tusiiendee fursa hiyo. Tulitegemea kwamba yeye kamishna aliona sisi tuna tatizo atuambie kwamba bwana, hapa kuna tatizo, tushirikiane turekebishe hivi, kuliko kuchupa kuruka akenda akatoa maneno ambayo kusema kweli sisi tunaona hayajengi. Lakini sisi tuseme tu kwamba sisi tuko tayari wakati wowote. Yeye akiona kuna na haja ya kukutana na sisi, sisi hiyo ndio imekuwa kazi yetu siku zote, na watu wote ni mashahidi. Na sisi tutakapoona haja ya kufanya hivyo, tutafanya hivyo kwa wakati wetu. Niseme hayo.
Asante sana mwenyekiti.